Katika dirisha hili dogo la usajili, makamu wa rais Yanga Arafat akihojiwa na kituo cha Azam alisema kwamba Yanga watasajili wachezaji wawili mpaka watatu katika dirisha hili dogo la usajili. Ni kina nani hao? Mashabiki na wadau mbalimbali wa Yanga wakawa wanajiuliza. Ally Kamwe ni kama amejibu kwa mafumbo hivi na watu wakatafsiri fumbo lake kwamba huyo mchezaji pasina shaka atakuwa ni Miquissone ambayo amekuwa akihusishwa pia kusajiliwa katika klabu ya Yanga. Ally Kamwe aliandika hivi: upande Morrison, upande dash dash, lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: wakati Kolo akisajili wazee na kuua so kuficha mvi ananyoa vipara, Yanga tunaongeza kipimo kingine cha umri, wananchi tutembee wawili wawili jamani, huu usajili utatupa maadui wengi sana. Kutokana na hiki alichokiandika Ally Kamwe, watu wakawa na tafsiri kwamba huyo mchezaji atakuwa ni Miquissone ambaye hivi karibuni aliwahi kupostiwa na Haji Sunday Manara. Je, ni kweli kiungo mshambuliaji kutoka nchini Msumbiji Miquissone amekubali kurudi Tanzania kuendelea kulinda kiwango chake katika kipindi hichi ambacho ametolewa kwa mkopo akitokea kwa mabingwa wa zamani wa Afrika Al Ahly? Miquissone aliuzwa kwa mkopo klabu ya Aba ya Saudi Arabia kufuatia kiwango chake kutoridhisha tangu aliposajiliwa Al Ahly akitokea Simba Sport mwanzoni mwa msimu uliopita. Je, una mtazamo gani katika hili? Je, atakuwa ni Miquissone huyu au atakuwa pia ni Bobosi ambaye pia anahusishwa na klabu ya Yanga? Lakini watu kutokana na hiki alichokiandika Ally Kamwe moja kwa moja ametafsiri huyu atakuwa ni Miquissone ambaye ana spidi, ni kipimo pia cha kupima umri, ambaye pia Tuisila Kisinda kama alivyotajwa kwamba yeye ni kipimo cha umri. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassani Thabiti.